Hiki chuo cha Uyole, Mati Uyole kwa sasa kina hadhi ya certificate na diploma, nadhani pia ya mwaka mmoja au miaka miwili. Nikuombe sana ndugu mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM, kama ambavyo mwenezi ametuongoza kwamba wewe ni waziri ndani ya chama, ukamshauri na ukamuombe Mheshimiwa Rais, tunamuomba sana chuo hiki kipate hadhi ya kuwa chuo kikuu kama vyuo vikuu vingine. Ni matamanio yetu ndugu mwenyekiti wa vijana wa taifa, kama leo vijana wanavyoenda pale SUA, basi nyanda za juu kusini, ndugu mwenyekiti wa vijana wa taifa, wafike hapa Mbeya kwenye chuo hiki cha Uyole kama hadhi ya chuo kikuu kama vyuo vikuu vingine. Na kwa nini nimeliomba hili ndugu mwenyekiti wa vijana wa taifa? Kwa sababu ya jambo kubwa moja. Kanda yote ya ukanda wa kusini na ukanda wa kusini nyanda za juu ambao makao makuu yake ni hapa Mbeya, sisi tunajihusisha na kilimo kwa asilimia 98. Na sisi hapa Mbeya ndiyo mkoa namba moja wenye uwezo wa kuilisha Tanzania kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo kama nchi hii itaingia kwenye crisis ya anguko lolote litakalosababisha kutokuwepo kwa chakula. Kwa misingi hiyo, maana yake kuanzia vizazi vyetu vinaishi kwenye misingi ya kilimo tangia tukiwa tunazaliwa mpaka uzee wetu. Na tunaomba sana tukipata heshima na chuo chetu kikapata hadhi ya kuwa chuo kikuu, basi tutaendelea kuitafasiri zana ya kilimo ndani ya kusini na hasa mkoa wa Mbeya kwa vitendo, kwa sababu vijana wetu na watoto wetu watapata fursa na nafasi ya moja kwa moja kuja kusoma hapa mambo yanayohusu kilimo. Jambo la kwanza. Lakini pia uwepo wa chuo hiko kikuu utapelekea kupanua wigo wa fursa kwa vijana wengine, kwa maana short course pia zitapatikana na chuo hiko cha kilimo kitaenda kufanya feasibility, kitaenda kutoa mchango wa moja kwa moja kwa wakulima wetu kwa maana ya kuwashauri na mambo mengine.
Mawazo aliyotoa mwenyekiti nami nayaunga mkono. Na uzuri ndio kama nilivyokuambia amenisoma akilini mwangu. Ukiutizama mkoa, namaanisha Tanzania imegawika katika nyanda huku tunaita au kanda. Tunayo kanda ya Ziwa, tunayo kanda ya Mashariki, tunayo kanda ya Pwani, tunayo kanda ya Kati, lakini tunayo kanda za juu kusini. Hii mikoa ukiitizama kijiografia, kila mikoa au kila kanda ina sifa yake kuu. Tuwe wa kweli, kanda ya juu kusini inasifika kwa kilimo. Ni aibu na fedheha kwetu ikiwa kanda ya juu kusini inasifika kwa kilimo, kwa nini tusiwasogezee hiyo fursa au hiyo elimu ya kilimo ndani ya kanda yao? Kwa hiyo niwaombeni sana, mlichukue hili wazo, ninyi ndio mtakaomwandikia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa kumshawishi na kumshauri. Lakini na mimi huku nitatafuta namna nyingine ya kuweza kumshauri yeye ili tuone namna gani linaweza kuleta tija kwa ndugu zetu wa kanda za juu kusini.